Mkewe kila asubuhi mkewe uwaga anamtaka. Sijui nani alimwambia watoto wa kiume uwaga wanapatikana asubuhi. Wataalamu mtahusika huku, mtuambie kwenye komenti. Mzee akaondoka pale akiwa kamgomea kabisa mkewe, maana akachoshwa kila siku. Silia naye akatoka chumbani kwake, kasikia yote na anaelewa ugomvi wa hapa nyumbani ni kuhusu nini, naye akaondoka kinyonge sana pale nyumbani. Baada ya Silia kwenda shuleni na mzee kuingia ofisini, nyumbani alibaki Nadia peke yake, na kuna mtu alikuwa anagonga sana maeneo ya mlangoni, na alikuwa anagonga kwa fujo ile kinoma yani, tena huku akiongea maneno makali ya kuudhi. Huyu mwanamke nguruwe yupo wapi? Muda wote nagonga, anataka vidole vyangu vivunjike. Si ndo Nadia kwenda kufungua sasa. Akaingia bi mkubwa kutoka kijijini, kaja na Ijoma. Na unakumbuka mama alisema anataka Ijoma aolewe na kijana wake, kumbe alikuja kukubali bana, na wote safari yao ni hapa nyumbani. Akamwambia mama, karibu, sihitaji ukarimu wako, baki nayo. Mama, hatujakutarajia wewe kuja na mgeni humu ndani, kwa hiyo lazima niandike barua kabla ya kuja kwenye nyumba ya kijana wangu. Mama, sijamaanisha hivyo. Una maana gani basi? Niambie una maana gani sasa? Mama, huyo ni nani? Mama akamwambia wewe anakuhusu nini? Mgeni wangu anakuwasha wapi? Wewe si una unachofanya humu ndani zaidi ya kula na kunywa na kutumia hovyo hela za kijana wangu? Mama, nauliza na sijali kama unauliza au vipi. Kwanza toka mbele ya macho yangu hapa. Nadia akatoka. Unaona, nilikwambia mimi huyu mwanamke hana kazi yoyote humu ndani zaidi ya kutumia mali za kijana wangu. Ijoma akamwambia una uhakika huyu hatonitimua humu ndani? Anaonekana mkali sana, hauwezi kufanya huo upuuzi, hana hiyo jeuri kabisa. Hii nyumba inaenda kuwa ya kwako siku so nyingi, kwa hiyo jisikie huru kabisa, jisikie kufanya chochote kile. Hivi unamuona huyu mwanamke alivyokuwa nyoka mlatunda? Kajua kabisa hii nyumba tayari kuna mwanamke mwenzie, na sio mwenzie tu, tayari kaolewa, bado kaendelea kukubali kubaki hapo, na kwamba eti atahakikisha anamtimua ili abaki yeye kama mke halali. Bi mkubwa akamwambia mtwende nikupeleke chumbani kwako kwanza, ukaweke mabegi kwenye chumba cha mume wako. Huko Nadia ana mawazo kishenzi unaambiwa. Mama naye muda huo huo akaingia na Ijoma akamwambia hichi chumba kitakuwa cha kwako kuanzia leo, cha kwako wewe na mume wako, na wewe ingia kwenye kabati, kusanya kila kilicho cha kwako utoke humu ndani. Excuse me, wewe sio kiziwi, umenisikia vizuri. Nimesema nenda paki vilivyo vya kwako na utoke humu ndani, au tukusaidie kupaki. Mama, bado sijaelewa unavyosema, yaani sikuelewi hata kidogo. Umepagawa eh? Mama, nakuheshimu kwa kuwa nakuona kama mamangu mzazi, ujue huwezi kufanya upuuzi kama huu mama. Yaani uniletea mwanamke mwingine kwenye nyumba yangu alafu niambie eti niondoke? Hilo haliwezekani mama. Bi mkubwa akamwambia fanya uondoke, una jipya tena wewe. Hijo maana akatilia mkazo, ondoka mama, muda wako umekwisha, ondoka. Akaona nyie mnijue, akakaa kwenye kitanda chake hapo, kawastai sana ujue. Mama akaendelea kutema cheche kwamba wewe huna jipya tena, huwezi kuleta mtoto wa kiume, ni bora uondoke tu kwenye familia yetu, maana utakuwa hasara tupu. Sasa ninakupa lisali moja peke yake, huo umetoka kwenye hichi chumba. Kama usipofanya hivyo, basi nitakachokufanya wewe utakuja ujutie zaidi ya vitu vyote ulivyowahi kufanya duniani. Unajua kwanza Nadia akabaki kaduaa eh. Mama akamwambia naondoka, lakini nitarudi. Ijoma akaendelea kutilia msumari, umepewa lisali moja, uwe tayari umeondoka kwenye hii nyumba na uniachie chumba nijiachie mimi. Wakatoka mle chumbani, Nadia akabaki peke yake pale, anawaza haya ni ya kweli au ni utani? Lazima iwe utani, sio kweli hata kidogo, yani sio kweli kabisa. Yani niiache nyumba yangu kisa huyu mwanamke? Mda ule mchizi naye akaingia ndani, anamuita mama yake kwa fujo kinoma. Inaonekana Nadia kashamsimulia yote na pia akamsimulia kwa simu. Akaja akamuuliza una shida gani? Mbona unaniita kwa fujo hivyo tena mbele ya mjukuu wangu? Mama, nini kimekuleta hapa? Na huyo mwanamke uliyekuja naye ni nani kwenye nyumba yangu? Unauliza swali gani hilo la kipuuzi? Nadia akamwambia usiongee na mama kama hivyo. Hey, mtizame na huyu mnafiki mmoja. Wewe si ndio umempigia huyu simu? Usijali, hivi karibuni utaenda kuondoka kabisa humu ndani na kuna mtu atachukua nafasi yako. We bibi, hebu usiongee na mama yangu kama hivyo. Na wefunga domo lako. Kiangalie hichi kitoto cha 2000. Huyu mwanamke wako amemfundisha mjukuu wangu kunidharau mimi. Mama, sijamfundisha chochote. Umemfundisha wewe. Mzee akamtaka Silia aingie chumbani kwake. Akamwambia mama, ingia humo ndani, paki vitu vyote vya huyo mwanamke na umtoe kwenye nyumba yangu. Akaingia anasema sitoenda popote. Umesemaje? Nimesema sitoondoka kwenye hii nyumba. Huo ujasiri huyu mwanamke kautoa wapi? Unajua mpaka bi mkubwa mwenyewe alishangaa pale. Na baada ya mchizi kumuona huyu mwanamke aliingia hofu kinoma. Ni kama ni mtu ambaye ana historia fulani nyuma, au pengine huyu mwanamke ni mchawi. Nadia naye pia haelewi, akaona kweli mumewe anashindwa kutoa amri katika hili, anashindwa kutoa kauli ya kiume, akaamua kuondoka kwa hasira inayohusika pale. Usiku wake alikuwa analia tu maskini. Kaingia Silia akamuuliza, mama unalia nini? Mama akasema hapana, hakuwa analia. Silia akamuuliza, lakini mama yule mwanamke ni nani na amekuja kuvuruga amani ya nyumbani kwetu hapa? Nadia akamwambia, wewe bado mdogo sana kuelewa haya, ila kila kitu kitakuwa sawa, naenda chumbani kwako ulale ili kesho uwahi kuingia shuleni. Basi baada ya kuliwazana pale, Silia akamwaga mama yake kisha akaondoka. Ni kweli mama ana majonzi mazito sana, familia yake sasa imeingia matatizoni maskini.
Huku kwa Smith ni yeye na pombe, kawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Ijeoma akamfuata mchizi, akamuuliza Ijeoma, kwa nini upo hapa? Akamwambia kwa sababu mama yako ameona mtafutie mwanae kitu kizuri zaidi. Sasa ajabu ni kwamba mchizi anamuita huyu mwanamke Karen na sio Ijeoma kama ilivyo kawaida. Hapa bado kuna kitu hakipo sawa washikaji. Akamwambia unajua vyema mimi ni mume wa mtu na ni baba wa mtu pia. Hakuna tena nafasi yako kwenye hii nyumba au kwenye moyo wangu haipo nafasi yako hata kidogo. Ijeoma akamwambia hili tulilijenga wawili. Akampiga kisu huko anamwambia kwamba hii nafasi ya kuipata kwa muda mrefu sasa. Yaani huyu Ijeoma anaongea kama ni watu wanajuana kitambo, maana hata mchizi mwenyewe hana jeuri kabisa juu ya huyu mwanamke. Asubuhi kumekucha, Nadia anakuta chakula alichokiandaa kwa ajili ya mume wake na binti yake waende shule na mume aende kazini. Mama yake mkwe na Ijeoma ndo amekikalia chini wanakula mzee. Bi mkubwa akamwambia mbona unatupigia kelele kama mwanamke kichaa vile? Hii nyumba ni ya mwanangu, nachagua chakula muda wowote ule. Mama unanikosea, mama unanikosea. Acha kuongea na mama kama hivyo. Na we mpuzi, utanifanya nini kwani? Nitakupiga utoamini. Oh, kweli utakuwa na wazimu wewe. Wanawake wakatunishiana vifua mzee, wanataka kuzichapa. Na usiongee na mama yangu kwa lugha chafu ya matusi kama hiyo. Kaangalie na aka kapanya kadogo. We mtoto unafanya nini hapa? We bibi, najua umekuja kuleta matatizo hapa nyumbani kama inavyokuaga kawaida yako, lakini umeona kwa wakati huu sitoruhusu mfanyie mama yangu dharau yoyote ile, na hakuna yoyote ile wa kumvunjia mamangu heshima, hata kama ni wewe mwanamke uliyekosa mume huko mtaani. Sili akawaka kinoma, ala, yani waje tu wavimbe kwenye nyumba yao wanavyotaka wenyewe. Jioni fulani hivi Nadia alikuwa anatoka, akamwambia mamake mkwe kwamba kaacha chakula jikoni, kama atahitaji basi akajipakulie, na akamwambia kwa wema tu, hana ubaya wowote ule. Nadia alivyotoka wakawai spidi chumbani kwa Smith. Ile wamefika tu wanakuta kumefungwa mzee, mlango umetiwa loki. Kumbe Nadia kabla ya kuondoka alifunga chumbani kwake bana na kuondoka na funguo. Lengo la hawa kutaka kuingia ndani, walitaka watoe nguo za Nadia zote nje kisha waweke za Ijeoma. Eti mama anaanza kulaumu pale, yule mwanamke ana nguvu gani ya kufunga chumba cha mwanangu? Chumba cha kijana wangu mwenyewe anakitia loki. Huyu mama sijui anasahau kama mwanae sasa hivi kaoa. Afu kingine anampa sana huyu mwanamke nguvu, yani yupo upande wake kila muda kuhakikisha mwanae anaivunja ndoa yake ya mwanzo ya halali ili amuoe tu huyu mwanamke mwingine, ampe mtoto wa kiume. Basi kwa aibu sana wakaondoka eneo la tukio pale. Ijeoma akarudi kujikalia kwenye makochi ya watu hapo, na ndo ilikuwa mida pia Sili akafika nyumbani. Akampita hata bila ya salamu, anamuona ana tofauti yoyote ile na fanicha za humu ndani. Hey, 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 hey. Kwa hiyo kwako ni ngumu sana kusalimia eh? Na sioni kama kuna tatizo wewe ungeanza kunisalimia kwanza. Umeweuka we mtoto eh? Na kuuliza kichaa kimekupanda? Mimi sio kichaa. Unajua mimi na ulimwengu wote tunashangaa kuona mwanamke msomi kama wewe umeacha nyumba ya baba na mama yako kuja kuharibu ndoa ya mwanamke mwingine. Umekosa wanaume huko mtaani. Naona kabisa mama yako akashindwa kukulea wewe. Wazazi wako pia walifeli kukulea wewe. Akataka kumpiga kofi mchizi, akaingia akamwambia, kama usije ukanyanyua mkono wako juu ya binti yangu, hapo tutakosana. Dogo akaondoka. Huyu binti unayemuita binti yako nakwambia ananivunjia heshima mimi, lakini yote hayo umeyataka wewe. Umekuja kuivunja familia yangu. Nikuulize Karen, kuna faida gani utaipata baada ya haya yote? Ha, nimeyataka mimi sio. Sasa sikia Smith, nafikiri nimekupa muda wa kutosha, lakini naona sasa ni wakati wa kutumia nguvu. Nitakwenda kumwambia mkeo siri zako zote. Huwezi kufanya hivyo Karen. Jina langu ni Ijeoma. Sawa, kwa sasa hivi naitwa Ijeoma na sio Karen. Sawa Ijeoma, unataka nini kwangu? Akaanza mambo yake huku anamwambia kwamba anataka kile ambacho siku zote amekuwa akikitamani na amekuwa akikitamani kwa miaka sasa. Kazi kwake sasa, siri zake zifichuke au akubaliane na matakwa ya Ijeoma. Usiku wake Nadia akiwa katoka mizunguko huko, alikuwa ndo kafika ndani, hajakaa hata dakika moja, bi mkubwa akaingia na huyu kichaa wake, akamwambia Ijeoma, chukua kila kitu cha huyu mwanamke tupia nje na ukalete mabegi yako ukae humu ndani. We mpuzi, huwezi kufanya huo ujinga. Akakasukumia pembeni kule. Mna matatizo gani lakini? Mama, nakuuliza hii yote ina maana gani? Mama akamwambia majukumu ya humu ndani yamekushinda wewe. Acha wanaoweza majukumu yao wakusaidie majukumu. Ijeoma, fanya kama nilivyoagiza. Katika kugombana na kuvutana pale, mama akaanguka chini mzee, na hapo hapo akazima. Sijui ndo amekufa.